Majira kama haya, kesho majira kama haya, unapotoka kwangu leo, unapoondoka kwangu leo, unapotoka kwangu leo, unapoondoka kwangu leo, Mungu wangu anakujibu, Mungu wangu anakutendea, Mungu wangu anakuinua, Mungu wangu anakubariki, Mungu wangu anakuponya.
Amen. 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 Amen.
Tunaungana kwa hii madhabahu, tunatamka mema. Nyosha mikono.
Kile kilichoshindikana ni wakati sasa ya kuwezekana. Hiyo ni emergency, hata kama ukupangwa, lakini wakati wako sasa. Biblia inasema Yakobo akakutana na malaika. Yule malaika hakuja kwa ajili ya Yakobo. Yule malaika alitoka mahali anaelekea mahali, lakini Yakobo akasema, hata kama hujaja kwa ajili yangu, kwa sababu nimekutana na wewe, sikuachi usiponibariki. Leo kuna mtu, shida yako ni emergency, tatizo lako ni dharura, ile shida ulionao ni dharura. Kwa kuwa ni dharura, kuna malaika wa dharura ameachiliwa, kuna baraka za dharura imeachiliwa, kuna ndoa za dharura imeachiliwa. Maisha yako leo unapotoka hapa, pokea majibu ya dharura, pokea majibu ya dharura. Haikupangwa itakuwa, haikupangwa itakuwa. Watu watakuuliza, waambie shida yangu itakuwa dharura.
Neno linasema ya kwamba mama Yesu akamfuata, njoo kaka yangu, njoo. Akamwambia, Bwana mkubwa, divai imeisha, giza limeingia, tunaingia aibu kwenye sherehe. Yesu akamwambia, wakati wangu mama bado, mimi wakati wangu bado. Mwanamke akageuka. Naweza kugeuka kama mwanamke, naweza geuka kama nabii mke. Najua alichoniambia Bwana, hakuna anayetembea na hii madhabahu akabaki kama alivyo. Mwaka huu tutatembea, utajibiwa kwa dharura, utatendewa kwa dharura, utajibiwa kwa ghafla. Hii ni emergency. Mama akageuka kaka, akawaambia chochote atakachowaambia fanyeni katika jina la Yesu.
Amen.
Neema.
Uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Hakuna ndege isiyo na mlango wa kutokea. Inaitwa emergency door. Kuna watu wamefinywa mambo mengi. Leo ni siku ya emergency door. Isaia amesema leo nimewafundisha ya kwamba mlango wako utakuwa wazi na kufungulia mlango wa emergency, mlango wa kutokea. Wakati wa shida kuna mlango wa kutokea. Umefinywa na madeni, huu ndio mlango wa kutokea. Mlango huu, wapokea mlango ulio wazi, pokea mlango ulio wazi, pokea mlango wa uponyaji, pokea mlango wa neema. Receive it. Mlango wa kutokea. Na Isaia akasema mlango uko wazi, nakupa mlango,
Sema changu, sema changu ni changu, changu ni changu.
pokea.
Yamkini nimechelewa, lakini changu ni changu.
Amen. Amen.
Natapika. Amemeza watoto wako atatapika. Chukua. Take it.
Ya. Naachilia upako kwa maisha yako. Chochote kilichoibiwa inarejeshewa. Chochote kilichochukuliwa inarudishwa. Leo kwa mamlaka wa jina la Yesu. Kama ni ndoa, pokea kwa jina la Yesu. Kama ni fedha, pokea kwa jina la Yesu. Naachilia uwezo sio wa kawaida. Ina mikono miwili juu, ina mikono miwili juu. Pokea kilicho chako, pokea kilicho chako, pokea sasa, pokea sasa. Upako unatembea. Pokea ndoa, pokea kazi, pokea heshima, pokea, pokea, pokea.
Ndio. Ndio.
Naona upako kwa miguu ya watu. Kuna watu wataenda mbali kwa miguu yao, watatoka nchi moja wataenda nchi nyingine. Angalia, upako unatembea, upako unatembea, upako unatembea, uweza unatembea. Yes, touch, touch.
Katika jina la Yesu.
Pokea neema hii, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina.
Katika jina la Yesu. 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 Nyosha mikono yako juu.
Unachotaka huu ndo wakati wako. Kuna mtu unakuja na ushuhuda. Kuna mtu unakuja na ushuhuda. Kuna mtu unakuja na ushuhuda. Kuna mtu na majibu. Nyosha hiyo mikono. Waweza kuchukua. Eti unaniambia mambo ya najua Mungu ameniambia unachukua. Unachukua hiyo nafasi. Huu ni wakati wa kukurushia. Huu ni wakati wa kukufanya uchukue. Huu ni wakati utachukua kwa nguvu. Utachukua kwa nguvu. Mariamu akasema inawezekanaje? Akaambiwa kwa uwezo wa Roho. Cha Roho. Cha Roho. Cha Roho. Cha Roho. Cha Roho. Taka. Riabababababa seketererebo.
Pokea neema.
Wewe ni Mungu mkuu. Uko kwenye viti. Nyosha mikono yako. Nataka kupata mahali niwaone hawa watu wao. Shikaneni mikono wako kwenye viti. Shikaneni mikono. Utachukua chako. Umekuja mbele za hii yako. Ofisi yako itafufuka. Familia yako itafufuliwa. Kibali chako kitafufuliwa. Huu ni wakati wako. Aibu itakuwa kwako. Mabaya yatakuwa kwako. Mabaya yatakuwa kwako. Bwana ametuma. Walipofika kwa nabii akawaambia, utakapofika kwenye kaburi la Raheli kuna wanaume wawili utakutana nao. Wamebeba vitu vitatu. Watakupa viwili wabaki na kimoja. Hii ndio maana ya kuchukua chako. Hakuna mtu anaweza kukupa viwili yeye abaki na kimoja. Ina maana vile vitu vya Sauli. Naweza kukuambia kaburi lolote lililomeza nyota yako, lililomeza kibali chako, lililomeza heshima yako, Bwana anakupeleka. Nenda kachukue mwanaume wa kichawi aliyeshikilia chako, tumbo la uzazi, nyota yako, furaha yako. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chukua. PK. Wape. Wape.
Yeah.
Wape.
Yes, kuna watu wanapokea neema. Nakwambia baada ya hiyo kongamano kuna watu wanabaki na ushuhuda. Kuna watu wanabaki na ushuhuda. Machozi yako yanafutwa. Machozi yako yanafutwa. Kuna watu wanabaki na ushuhuda. Naona Jehova akifuta machozi yako. Akifuta machozi yako. Ingia kwa muujiza wako. Kuna neema sio ya kawaida. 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 Bwana kuheshimishe. Bwana kuheshimishe. Bwana kuheshimishe.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Watumishi wa Mungu naomba madhabahuni. PK Munene na Pastor George, kimbia madhabahuni.
Yes, Lord.
Shikaneni wote mikono.
Yes, Lord.
Shikaneni mpaka kwenye kodo. Shikaneni, shikaneni wanangu.
Mandola kamande.
Shikaneni.
Le mandoya.
Yesu hakuwa na mpango wa kutoa.
Woo.
Lakini kwa ajili ya yule mwanamke alitoa.
Nele mandaya.
Achieni hilo duara. Wekeni mstari kama vile wenzenu.
Nele mandaya.
Alisema kwa ajili ya huyu mwanamke nitatoa. Kwa ajili ya mimi mama yako atatoa. Naunganisha upako wa mamle na wa watumishi wa Mungu. Simba ziko hapa madhabahuni. Kwa ajili ya Munene watatoa. Kwa ajili ya Pastor George watatoa.
Yalabos.
Kwa ajili ya PK watatoa.
Le mando.
Nyosheni mikono juu. Naomba peleka mfululizo matamko 10. Karibu. 10.
Ya kwanza ninatamka nyota yako ikangae. Ya pili ninaita urejesho kwa maisha yako. Ya tatu kila kilichoibiwa inaachiliwa. Ya nne aibu yako imefika mwisho. Ya tano natangaza vita vyako vimekwisha. Ya sita ninatangaza ni wakati wa kuinuka kwako. Ya saba ninatangaza utukufu mpya kwa maisha yako. Ya nane ninaita watu sio wajua waje kukusaidia. Ya tisa ninatabiri uende kimataifa, uende kimataifa, uende kimataifa, uende kimataifa. Naona watu wakienda kimataifa. Nenda kimataifa. Biashara yako iende kimataifa, huduma yako iende kimataifa.
Jina lako iende kimataifa. Kuna watu wanapokea upako wa kimataifa, upako wa Dubai, upako wa India, upako wa Uingereza, upako wa Marekani. Nenda kimataifa. Ya 10, ninatabiri kibali, natabiri kibali iwe juu yako. Ya baba.
The name of Jesus. Achilia malango ya Mungu yafunguke kwako.
La la la.
Ninaachilia hekima yako iunganikwe.
Ereka.
Ninafungua mlango wa hekima.
Ah.
Ninafungua mlango wa hekima. Bwana akupe mahusiano, mahusiano ya kukuinua.
Sharabaka. Yereka.
Bwana akuunganishe ya pili na lango la kuhusiano, watu wa maarifa wakutembelee.
Manona. Ah.
Ninafungua malango ya spida.
Yelelele.
Pokea spida, pokea spida ya mwendo wa kazi, pokea
Ah.
Katika jina la Yesu.
mwendo wa haraka katika jina la Yesu. Uzao wako barikiwe, uzao.
Amen. Fungua mikono madhabahuni. Fungua macho yako. Watumishi wa Mungu, nigeukieni madhabahuni. Unganeni na mimi. Neno nasema walipo wawili watatu, nami nipo katikati yao. Baba, tuko katika muunganiko wa ibada. Hii ni sisi ni wale watu tulioungana. Baba, asante kwa hii Ebeneza. Asante kwa namba 10. Mambo 10 atakao kutendea Bwana. Tunapoingia mwaka wa 11, Mungu ataenda kuangusha mizimu ya kwenu. Namba 2, Mungu atakufanya baraka alizonipatia atazimwaga kwenye hema lenu. Namba 3, Mungu atakuletea Boaz, atakuwa msaada kwenye maisha yako. Namba 4, Petro akasema sintakula ni najis. Mungu akamwambia usiite najis, chinja ule. Mungu anaenda kukupa upako wa kuchinja. Namba 5, Mungu atafukuza kila magonjwa unaenda kula. Tunapoenda kula, unaenda kula paja lako, maana hiyo ndio unastahili, maana hiyo ndio yako, maana hiyo ndio inafaa. Namba 6, kama anavyosema katika Timotheo, mwanangu Timotheo, maneno ya unabii niliyokukabidhi uvipige vita vilivyo vizuri. Wewe hautashindwa, utaona mwisho wa tatizo lako, tatizo halitaona mwisho wako. Namba 7, wataungana maelfu kufanya vita na wao katika mkono wako, mbele ya macho yako, Mungu atawaangusha chini. Namba 8, dharau walizokuonyesha kama mtoto wa mwisho, Mungu anaenda kumuinua Yusufu kwenye familia yenu.
Mandola kabaya. Ele mandola. Ah. Mandola man.
Namba 9, chochote kilichokataa kujitokeza kwenye maisha yako, huu mwaka utajifungua.
Wika mandola. Tena.
Huu mwaka utaona mataifa, utapata hiyo visa, utapata hiyo passport, utapata hiyo nyumba, utapata hilo gari, na kupeleka mataifa na kuingiza mataifa. Ngoja nikuelekeze vizuri hii. Watoto wangu hapo kwa nashuhudia, mimi niko Abu Dhabi, mimi sijui niko Oman, mimi sijui niko Dubai, mimi sijui niko Netherlands, mimi sijui niko India. Mungu akaniambia, unajua kwenye mgongo wako hawa watu wamepita, wameenda hayo mataifa, rudi madhabahuni kawapeleke wengine. Namba 10, hii madhabahu itakupeleka pale miguu yako haijafika bado, pale macho yako hayajaona bado, pale familia yako haijafika bado, pale watu wa kwao hawajaingia bado. Natangaza namba 10, ni wakati wa dharura. Utakuja hapa ibadani, hata kama siku hiyo mbingu zimenyamaza. Mungu ameniambia kile utakachomwambia mtu huyu, hata kama sitaki nitamtendea. Nyoosha mikono yako kupokea. Mabaya yote yaliyomfuata Ayubu yalimkosa.
Mabaya yote yaliyomfuata siku ile Ayubu yalimkosa. Watagusa kila mahali, lakini wewe hawatakugusa. Pokea ulinzi kwa hii madhabahu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Walichukua watoto, kazi, kila kitu, lakini yeye hakuwepo. Sema mimi sipo huko, mimi sipo huko, wala hamtanipata, wala sintajitokeza, wala sintakuja.
Sipo wala tapata wala sitajitokeza wala sitakuja.
Mungu akamwambia Ayubu, umemwona Shetani, umemwona Ayubu? Akasema si umemzingira. Umeelewa nilichokuuliza? Umemuona pale mlipochora duara? Anaanza, si umemzingira, ndio maana hajatokeza. Hiyo miguu haitakupeleka kwenye ajali.
Amen.
Miguu yako haitakupeleka mochwari.
Amen.
Miguu yako haitakupeleka makaburini.
Amen.
Miguu yako haitakupeleka mochwari.
Amen.
Mikono yako haitabeba picha kwenye jeneza.
Amen.
Mikono yako haitabeba machungu.
Amen.
Kama Pastor George amebeba cha kuonyesha, na wewe utabeba.
Amen.
Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Madhabahu iende na wewe, itembee na wewe.
Amen. Amen.
Mwabudu Mungu pasipo mashaka.
Amen.
Hicho chako ulichokichukua unapotoka kwangu leo na kusubiri kwa ushuhuda.
Amen.
Nataka kuuliza nikiwa sijashuka hapa, simama juu. Wangapi umejaza hekalu lako? Kuna sadaka Apostle PK ataitisha. Amen. Msikilize, fanya hiyo sadaka, maana chochote unachoambiwa ndicho Mungu amesema ukifanya. Ama tamko uliyopokea ni makubwa mno. Karibu kaka yangu.
Mungu abariki nabii. Mungu aliniambia